Tanzania, Kenya na Uganda zitakuwa wenyeji wa AFCON 2027, na unachotazama hapo ni uwanja wa Arusha Stadium, uwanja ambao utatumika kwa mara ya kwanza katika michuano ya AFCON 2027, ambapo vilabu vya Afrika Mashariki ambavyo ni Taifa Stars, pia Uganda The Cranes pamoja na timu ya Kenya, wote hao watakuwa ni wenyeji katika uwanja huo ambao upo jijini Arusha. Maandalizi ya uwanja huu yapo mbioni kuweza kukamilika, ambapo rasmi yatakamilika 2027, ambapo itakuwa ndio wasaa kuweza kufanya ufunguzi. Lakini kwa sasa hadi hivi sasa uwanja huu umefikia asilimia 11 katika upande wa ujenzi, na hii picha unayotazama ni picha ambayo muonekano wa mara tu baada ya uwanja kuweza kukamilika. Uwanja huu ni miongoni mwa viwanja ambavyo vitakuwa vizuri sana, kwa sababu uwanja huu utakuwa na uwezo wa kuweza kuchukua watu 30,000, ambapo uwanja huu utakuwa ni miongoni mwa viwanja vya kisasa kabisa vyenye ubora, vyenye pichi nzuri. Pia ukijaribu kucheki madaraja ameweza kuzingatiwa, daraja la kawaida, la kati, VIP, wote hao wameweza kuzingatiwa. Kwa hivyo kila mtu atakuwa na saa kuweza kwenda sehemu ambapo yeye anapaona panamfaa katika uwanja huu ambao rasmi katika michuano ya AFCON 2027 tutapata kuona ukitumika, na itakuwa ni mwanzo wa kutumika kwa michuano mbalimbali hususa katika upande wa ligi kuu NBC Premier League.